Rais wa shirikisho la soka duniani FIFA Sep Blatter, ambaye kwa sasa amepigwa marufuku, anadaiwa kujihusisha na visa vya kupokea hongo. Hii ni kwa mujibu wa taarifa za shirika la habari la BBC. Ripoti hizo zinadai kwamba kampuni ya michezo ya ISL ililipa zaidi ya Dola milioni 100 kwa maafisa wa FIFA, huku kampuni hiyo ikisaka kandarasi ya kupeperusha mechi za moja kwa moja miaka 20 iliyopita. Licha ya Blatter kukana madai hayo, maafisa wa upelelezi kutoka Marekani wanadai kwamba Blatter alihusika kwenye ufisadi. Kwa sasa Blatter amepigwa marufuku ya siku 90 na shirikisho hilo.